Ladies and gentlemen, welcome back to News Time Studios, and today Natembeya is going back home. Anarudi Western leo na tayari ameshafanya first stopover at Luanda Vihiga. Remember, Vihiga ni county ya Musalia Mudavadi ambapo our prime CS anatoka, na remember right now kuna ile utofauti kidogo wa kisiasa kati ya Mudavadi na Natembeya na pia Wetangula na Natembeya, because the two are seen as the leaders or the kingpins of Western ambao kwa government right now, but Natembeya and some other Luhya leaders plus Luhya nations, they feel that they are not well represented. So before we much ado, let me play you the speech of Natembeya akiwa pale Luanda akiaddress wananchi as he heads to Trans Nzoia County.
Muko wazima? Muko chonjo? Sisi tumesema sasa lazima tujipange, si ndio? Kuna wale ambao wakiona tukijipanga wanakasirika, wanaleta makasiriko, hawataki Muluya ainuke juu, si ndio? Na mimi nimesema nimejitolea, wakati huu lazima Mluya afike kwa ile meza, wapende wasipende, si ndio? 27 kwenda mbele, tunajipanga watu wetu, si ndio? Sisi mkoa wa Magharibi, umaskini umekita mizizi huku. Factory zote zetu zimefanya nini? Zimekufa, si ndio? Mumias ilikufa, Nzoia imekufa, kila kitu imekufa, si ndio? Sisi tunafanya kazi ya kuchimbia watu makaburi, kupalilia mahindi ya watu, kukuwa mawatchman Nairobi, kukuwa mayaya Nairobi. Umaskini umetumaliza na tuko watu wengi, si ndio? Sasa watu wetu, mkiona mambo ambayo inafanyika hii yote ni kwa sababu inaongea lugha ya mwananchi. Nyinyi mtasimama na sisi, mtasimama na sisi. Unajua hawa jamaa wametupimiwa hela, hawataki hata tusimame mahali popote. Sasa mimi nawasalimia nikienda, si ndio? Ili baadaye
Natembeya anaelekea Trans Nzoia sasa hivi, imekuwa ni a short stopover, amefanya hapo for like 2 minutes kuongea na wananchi wa Luanda kidogo, mic testing, mic testing. Remember, hii ni rally yake ya kwanza since aachiliwe na mahakama ya Milimani. Last week alikuwa Nairobi kwa EACC for investigation ya pesa ambazo zinadaiwa kuwa ziliweza kuvujwa kule Trans Nzoia County, ambapo ni county ambayo anaongoza. Today Trans Nzoia is going to be very very busy. Wetangula and Mudavadi today wanaenda kuumwa na kichwa sana 'cause I know tayari Natembeya ya ashatawazwa kama the kingpin wa Luhya Nation. Tunajua kuwa Mudavadi ndio huwa kingpin, but as things are now right now, tukiangalia katika masuala ya kisiasa, wave ya Natembeya imegrow kuwa kubwa sana, na yale masuala ambayo anaongelelea masuala ya kutetea Waluhya. Inasemekana kuwa Waluhya wamekuwa they have numbers, but when it comes to representation hawapati ile keki kubwa katika ile meza ya uongozi. So tunaona kuwa anasema kuwa Waluhya wengi wanadharauliwa, wengi ndio watu wa watchman hapa Nairobi, wengi ndio wanafanya sijui bodaboda, wengi ndio wanauza mayai, yaani wanafanya zile kazi ndogo ndogo sana. So when it comes to national cake ya government, tunapata ni viongozi wachache tu. Natembeya feels kuwa Wetangula na Mudavadi, they are there to represent their own interest na si ile interest za watu wa Mulembe Nation. Ndio maana he's calling for a change, ndio maana amecome up na Tawe movement, ndio maana unaona anajaribu kuchanua Waluhya. No, we have numbers. We cannot be having numbers na when it comes to national cake tunapewa only a small piece, na hiyo small piece ina benefit only few people. That's what Natembeya is trying to tell the Luhya Nation, and it is working well for him. Ukiangalia mkoa wa Magharibi, watu wengi sasa hivi wako nyuma ya Natembeya, na nadhani kuwa itapofika 2027 Wetangula na Mudavadi watakuwa na wakati mgumu kushawishi Waluhya kuenda upande mwingine tofauti na ule ambao Natembeya atakuwa na support, unless wakuje nyuma ya Natembeya then waende same direction. Because this time round Natembeya ameamua liwe liwalo, kura ya Mulembe Nation itakuwa kwa kikapu kimoja, and that what he's doing. Na ndio maana anasema kuwa wale ambao wanampiga vita, wanampiga vita sababu wanajua tayari ashaanza kuunganisha Waluhya, ashaanza kufungua Waluhya macho, ndiposa anapigwa vita vya kisiasa kujaribu kumzuia kuendelea na ile pesa alikuwa nayo ya kujaribu kuunganisha Waluhya. So Natembeya amejitolea, Anataka kuhakikisha kwamba itakapofika 2027 Mluhya apate share kubwa kwa serikali, na isikuwe tu ni ile share ya kubenefit yule kiongozi mmoja ama wawili. Kama ni shares in terms of development, walio wanapata nini, walio wanapata maendeleo gani kwa hiyo serikali ambayo watakuwa wanatengeneza. Kwa tumekuwa tukiangalia kwa mfano serikali kama ya sasa hivi, ukiangalia in terms of representation kama ma CS, mkoa wa Magharibi huwezi compare number of CS ambao wako wamepata na other regions ambazo ziko kwa serikali, na inatokana kuwa inasemekana kuwa pia Luhya Nation they have a numbers, na zile numbers zenye wako nazo haziendani na zile viti ambavyo wanapata kwenye kwa serikali. So that's the point that Natembeya is trying to bring out to Luhya people. Tuko na numbers, maendeleo hatupati. Tuko na numbers, serikali hatuko represented venye inastahili. Ndio maana anajaribu kila awezapo 2027 akuwe kwenye meza ya kubargain for the Luhya Nation. I don't know kama maybe kuna maoni tofauti. What's your view kwa hii wave ya Natembeya? Unaona kuwa itaweza kuzima zile nguvu za kina Mudavadi na Wetangula when it comes to 2027, ama bado Wetangula na Mudavadi watakuwa na ushawishi mkubwa katika jamii ya Mulembe Nation? Labda mtazamaji wangu una maoni tofauti ama maoni yako ni yapi kulingana na hii wave ya Natembeya? Na tutakuwa tuko hapa hivi kukuletea zile rallies ama habari ambazo zinaendelea pale Trans Nzoia, so make sure umesubscribe so that you don't miss any of our updates.